Leo nimewaita rasmi kutokana na matokeo ya operesheni mbalimbali zinazofanyika ndani ya wilaya ya Kigamboni za kuhakikisha tunadhibiti wizi, vibaka na matukio mengine yoyote ya uhalifu ndani ya wilaya ya Kigamboni. Na niseme leo nimeamua kuwaita kwa sababu tumepata fursa ya kijana wetu ambaye anaitwa Salum Aweso Salim. Alikuwa anashiriki kwenye matukio haya ya wizi na matukio mengine ya kihalifu. Lakini kutokana na shughuli hizo na kutokana na familia yake, akakaa akajitafakari na ushauri mzuri wa familia, lakini kutokana na hali ya operation zinazoendelea ndani ya wilaya yetu ya Kigamboni, akaona kwamba ajisalimishe kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo wakafika kwa OCD na tulitarajia kuwapata vijana wawili, ambaye mmoja ni huyu Salum Aweso Salum, yeye ana miaka 23 na ni mwananchi anayeishi kata ya Mji Mwema ambayo iko wilaya ya Kigamboni, na kijana mwingine anaitwa Salim Changa Chanaga au anaitwa AKA Fidel Castro. Yeye huyu tulitegemea kuwa naye leo, lakini kwa bahati mbaya kutokana na changamoto ya mawasiliano, yeye hana simu, baba yake ndio mwenye simu na amesafiri. Kwa hiyo kipindi hichi cha weekend tulikuwa tunamtafuta tumeshindwa kumpata, lakini mzazi wake tumempata. Kwa bahati mbaya amesafiri, lakini na yeye ameamua kujisalimisha. Kwa hiyo niseme kwamba ndugu waandishi wa habari, nimewaita kwa tukio hili kwa sababu kwenye operesheni zetu zote tunataka vijana wajielekeze kwenye shughuli za kiuchumi za kuzalisha, wajiunge kwenye vikundi vya ujasiriamali, wafanye kazi halali wanazojipatia kipato. Na niseme kwa wananchi wa Kigamboni wana fursa zaidi, hasa vijana. Tumetenga maeneo kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo, mamalishe, babalishe, mafundi gereji, biashara ndogo ndogo za saluni na biashara zingine za M-Pesa. Kwa hiyo tunahitaji vijana hawa wajiunge na vikundi vya ujasiriamali na wafanye shughuli halali zinazowaongezea kipato. Na niseme kwamba sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama tuko hapa kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Lakini kipaumbele cha kwanza tutalinda raia wema. Hatutafumbia macho matukio yote ya kihalifu, hatutafumbia macho matukio yoyote yale ambayo yanahatarisha usalama ya raia wema. Kwa hiyo niwaombe na vijana wengine ambao wanafanya matukio haya ya uhalifu, wizi, uporaji, ubakaji na matukio mengine yote ya uhalifu, waige mfano huu wa Salum Aweso Salum. Ni kijana na miaka 23, baada ya kuona kwamba mikono ya dola haikimbiliki, ameamua mwenyewe kujisalimisha. Na niseme wilaya ya Kigamboni tumeendelea kufanya operation hizi na tumeendelea kuwatafuta wezi na vibaka popote walipo. Tumeshaenda kuwachukua wezi Mtwara, tumeshaenda kuwachukua wezi Mbeya, tumeshaenda kuwachukua wezi na maeneo mbalimbali ya nchi hii. Kwa hiyo niseme kwamba vijana wanaojishughulisha na masuala ya wizi na ubakaji waache mara moja, kwa sababu hatutafumbia mtu yeyote yule ambaye atafanya matukio haya ya kihalifu. Wajiunge na shughuli za ujasiriamali, lakini wajisalimishe, wajisalimishe wawe raia wema, ili tuwatambulishe rasmi kwenye jamii zao zinazowazunguka, kuanzia familia zao na jamii inayowazunguka. Kwa hiyo nimesema kwamba nisisitize kwamba operation hizi za kuwatambua vibaka na wezi na wenye matukio ya kihalifu ndani ya wilaya ya Kigamboni ni endelevu. Kwa hiyo hatuna msalie mtume kwenye operation hizi. Tutahakikisha tunawakamata wezi popote walipo na wahalifu popote walipo, na tunawafahamu vibaka na wezi wote wa wilaya ya Kigamboni. Tuna makundi makubwa matatu ya wezi na vibaka ndani ya wilaya ya Kigamboni. Tuna wezi ambao wako ndani ya wilaya ya Kigamboni, na tuna wezi ambao wanashirikiana na wezi wenzao Kutoka nje ya wilaya ya Kigamboni. Wengine wako Tegeta, wengine wako Mbagala, wengine wako Goba na maeneo mengine ya Dar es Salaam. Na tuna wezi ambao huwa wanakuja wao wenyewe na kupitia mafundi ambao wanafanya kazi za finishing kwenye nyumba wanazojenga wananchi wa Kigamboni. Kwa hiyo tuna orodha nzima ya hawa wezi. Tunachohitaji wajisalimishe, kwa sababu tumeimarisha operation zetu na tutaziongezea nguvu na tutawakamata popote walipo. Kwa hiyo ni waombe wazazi, vibaka hawa na wezi hawa wengi ni vijana kuanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 35, 36. Kwa hiyo ni watoto na ni vijana ambao wazazi wanafahamu, kama alivyo Salum leo na mwenzake Salim ambaye hivi karibuni naye atakuja kujisalimisha. Ni vijana wetu wadogo. Kwa hiyo tuwaombe wazazi kama walivyofanya familia ya Salum, baba na mama wameamua kukaa na mtoto wao, kuona madhara ya wizi, lakini kuona nguvu ya serikali kwenye operation hii. Kwa sababu nataka niwaeleze ukweli, tunapopambana na vibaka hawa sio lazima tukukamate. Tutakapozidiwa tutakuvunja miguu tu. Kwa hiyo ni bora ujisalimishe, kwa sababu muda utakapofika tutapambana na wewe kwa njia yoyote. Sasa ukianza kushindana na bomba la chuma utapata shida. Kwa hiyo bora ujisalimishe, uache biashara hizo, ujielekeze kwenye shughuli za ujasiriamali, ufanye kazi zinazoongezea kipato na kuiweka familia yako kwenye furaha na amani. Unapofanya kazi zinazokuongezea kipato, kazi halali, jamii itakukubali na familia yako itakukubali. Kama leo tunavyomuona Salum yuko pamoja na wazazi wake na mtoto wake na ana mke, leo anaacha shughuli za kihalifu, anakuwa raia mwema. Kwa hiyo niwatake na wananchi wa Kigamboni kwamba Salum kuanzia leo ameacha shughuli hizo za kihalifu na amekuwa raia mwema. Na mimi kama mkuu wa wilaya nitaendelea kupokea wale vijana wote ambao walikuwa wanafanya kazi hizi za uhalifu ambao wameamua kuacha na kujielekeza kwenye shughuli halali. Tutaendelea kuwapokea na tutaendelea kuwasimamia na kuwasaidia waweze kufanya shughuli halali za kuongezea kipato.
Hakuna wasiwasi tena, ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako. Chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama. Pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @LinaFeeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.